نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها المؤمنون عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه، إنه لقد فاز المتقون. روى الإمام الترمذي في سننه من حديث أبي برزة الأسلمي رضي الله عنه وأرضاه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تزول قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن عمره فيما أفناه، وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه، وعن علمه ماذا عمل به. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni pia naihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, ujumbe au anwani ya Ijumaa yetu ya leo, tutakumbushana kunako maswali magumu fi arasati alqiyama, as'ilatun sa'batun fi arasati yaumi alqiyama, maswali magumu mazito ambayo yatamkabili kila mmoja miongoni mwetu katika uwanja wa Kiyama, pale ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala atatukusanya kama alivyosema Allah Jalla wa Ala, wa hasharnahum falam nughadir minhum ahada, tutawafufua na tutawakusanya wala hatutombakisha yoyote. Katika mkusanyiko huu ambao Allah Jalla wa Ala atatukusanya, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambia kila mmoja wetu, illa man istathnahum nabii sallallahu alayhi wasallam, isipokuwa baadhi tu ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam amewavua, fima sahha anhu sallallahu alayhi wasallam, katika hadithi ambayo ni sahihi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alipowataja watu 70,000 yadkhuluna aljannata bighairi hisabin wala adhab. Ukiwatoa hao waliobakia, kila mmoja hatonyanyua mguu wake mpaka ataulizwa. Hawa 70,000 Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwataja hawa wataingia peponi bighairi hisabin wala adhabin, bila hisabu wala kuadhibiwa. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alitaja sifa zao maalum, na hii sio maudhui yetu, lakini nataka tuyaishi maswali haya aliyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii niliyokusomeeni inayosimuliwa na sahabiyun jalil Abu Barzah al-Aslami radhiyallahu anhu, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la tazulu qadama abdin yawm al-qiyama, haitonyanyuka miguu miwili ya mtu yoyote siku ya kiyama, hatta yusala an umrihi fima afnahu, mpaka ataulizwa kuhusu umri wake ameumaliza vipi. Wa an ilmihi fima faal, ataulizwa kunako mambo ambayo aliyafahamu ameyasimamia vipi. Wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa, ataulizwa mtu kuhusu chumo lake alipata vipi na alitumia vipi. Wa an jismihi fima ablah, ataulizwa mtu kuhusu kiwiliwili chake amekichakaza vipi. Wa fi baadhi riwaya wa an shababihi fima ablah. Swali litakuwa linahusu umri kwa ujumla, lakini pia kuna swali linahusu sehemu muhimu katika umri wako ambayo ni ujana. Wa an shababihi fima ablah, ujana wako umeuchakaza vipi? Ndugu zangu Waislamu, katika kisimamo hiki, baada ya kuwa Allah Jalla wa Ala ametukusanya na hakuna hata yoyote aliyebakia, tutakutana na maswali haya magumu ambayo ni tathmini ya umri wa kila mmoja katika sisi. Na mwenye akili timamu ni yule ambaye amezinduka mapema akatanabahi kunako maswali haya, wa aadda lisuali jawaban wa kana aljawabu sawaban. Amezinduka mapema akayaandaa majawabu juu ya maswali atakayokutana nayo, na majawabu yakawa ni majawabu sahihi. Ayuha almu'minuna ibadallah, enyi waja wa Allah, ataulizwa kila mmoja miongoni mwetu kuhusiana na muda aliyoishi hapa duniani. Allah subhanahu wa ta'ala ametupa muda tofauti tofauti kila mmoja, kama alivyotutofautisha katika maumbile yetu, akatutofautisha katika riziki zetu, kadhalika Allah tabaraka wa taala ametutofautisha katika umri wetu. Hadha al-umri ibadallah alladhi yatakawanu min sa'atin wa ayamin wa shuhurin wa sanawat. Umri huu tulionao ambao ni matokeo ya siku, masaa, siku, miezi, hatimaye miaka. Ataulizwa kila mmoja an tafasili hadha al-umr, kwa mchanganuo, sekunde, dakika, siku, mwezi, miezi, hatimaye miaka, mpaka umri wako unamalizika. An umrihi fima afnahu, umri wake ameumaliza vipi? Kaifa qadaita umraka almuqaddar, uliumaliza vipi umri wako ambao Allah subhanahu wa ta'ala alikukadiria? Hal qadaitaha fi ta'ati llah am fi ma'siyati llah? Huu umri aliyokupa Allah kama rasilimali, kama dhamana, umeutumia vipi katika yale yanayomridhisha Allah, au uliutumia katika kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala mpaka umri ukamalizika? Hili ni swali ambalo la budda minhu wala budda min alijaba, lazima ataulizwa kila mmoja miongoni mwetu na majawabu ni lazima. Wayusalu an ilmihi fima faal, na ataulizwa mtu an ilmihi, Juu ya maarifa aliyoyapata, yale mambo aliyoyajua katika halali na haramu katika sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uliwahi kusikia na ukafahamu kuhusu tauhid? Uliwahi kusikia ukafahamu juu ya uharamu wa shirki? Lakini uliwahi kusikia juu ya ulazima wa sala na kwamba ni jambo Allah Jalla waala amelifaradhisha na amewajibisha Muislamu aswali swala tano kwa jamaa msikitini pamoja na Waislamu? Madha amilt? Haya maarifa yaliyokufikia kuhusiana na hizi faraidh ulifanya nini? Lakini ulipata kujifunza kuhusu haramu. Na kujifunza, ndugu zangu, sio sharti uingie darasani. Umesikia kupitia mawaidha, kupitia khutba, kupitia mihadhara, jambo fulani ni haramu. Ala sabili almithal, uharamu wa ulevi, pombe, uharamu wa kamali, na kwamba ni kutangaza vita na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni maarifa na hii ni elimu umeipata. Wa an ilmihi fima faal au madha amila bihi. Haya maarifa uliyoyapata yakakufikia, uliyatekeleza vipi? Ndugu zangu Waislamu, wa yusalu al-insanu an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa. Ataulizwa mtu kuhusu mali, chumo, riziki ambayo Allah Jalla wa Ala alikukadiria, ulipata vipi na ulitumia vipi? Kadhia sio kupata. Yawezekana umechuma katika njia za halali zinazomridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini je, matumizi yako pia yalikuwa katika njia zinazomridhisha Allah? Min aina iktasabta wa fima anfaqta, umepata vipi na umetumia vipi? Hal anfaqtahu fi wujuhi alkhairi walbir? Je, mali yako, riziki aliyokupa Allah, uliitoa katika njia za kheri na njia za wema, njia zinazomridhisha Allah, na Allah ibariki mali yako? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema qad aflaha man aslam wa ruziqa kafafan wa qanna'ahu Allahu bima ataahu. Amefaulu yule ambaye Allah amemruzuku Uislamu, aslam, amesilimu, Allah kampa neema ya Uislamu, wa ruzika kafafan, Allah kamruzuku kichache kinachomtosha, mambo yake yanaenda. Katika hiki kichache ulichopewa, kaifa anfakta, kaifa saraftahu, umekitumia vipi? Waqanna'ahu Allahu bima atah, na Allah akamruzuku qanaa, akamruzuku kutosheka na kile alichopewa, akaridhika, akawa si mwenye tamaa, akawa sio mwenye hasad, akawa sio mwenye chuki na waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, akawa na qanaa, akatosheka, akafahamu kwamba riziki yake inakadiriwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa amalihi min aina iktasaba wa fima anfaqa, ulipata vipi na ukatumia vipi? Ndugu zangu Waislamu, yusalu al-abdu an malihi kaifa iktasab wa kaifa anfaq, alipataje na alitumiaje? Je, alitumia katika njia ya maasiya, katika mambo ya kipuuzi? Leo hii ndugu zangu katika iman, wako wengi na Waislamu yantasibuna lilislami wal iman, wa fi hadha la nattahimu ahadan, hatumtuhumi yoyote, lakin nahnu nahki alwaqi', tunaeleza uhalisia. Allah jalla wa ala amemfungulia, amempa riziki, lakini ni mdhamini wa mambo ya haramu, ni mdhamini wa mambo ya kipuuzi, lakini sio mdhamini wa dini ya Allah.
Mambo ya kheri yakitajwa anaona hayamhusu. Ya akhi alkarim, hii riziki ni ya Allah. Lau taamalta jayidan, lau ungelitulia kidogo ukazingatia, Allah jalla wa ala anapokupa mali akakupa riziki yenye kukutosha, amekupa fursa mbili. Fursa ya kwanza ni kuishi vizuri, ukawa na maisha mazuri, ukapata kile unachotaka, ukala vizuri, ukavaa vizuri, ukafanya mambo yako yakaenda vizuri. Lakini fursa ya pili ni kukitanguliza hiki ulichopata, ili na huko akhira unakokwenda ukaishi vizuri. Na Allah jalla wa ala hakutaka utoe chote alichokupa. Ndio maana anatuambia wa mimma razaqnahum yunfiqun, na sehemu ndogo ya kile tulichowaruzuku wanatoa. Na Allah jalla wa ala jinsi alivyokuwa mkarimu, hiki kidogo unachokitoa Allah anakilea, anakilea kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama anavyolea mmoja wenu kifaranga chake, anakijali, anakipa ihtimam, mpaka unakwenda siku ya kiyama unakutana na ile sadaka yako iliyokuwa ndogo, lakini kwa kuwa uliitoa kwa ikhlas, unakwenda kukuta malipo makubwa mpaka yanakushangaza. Wa amalihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa, ataulizwa mtu kuhusu mali yake, alichuma vipi na alitumia vipi. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, katika hadithi niliyotangulia kuisoma, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatutahadharisha mapema katika muda ambao bado tunaweza kurekebisha pale tulipokosea. Katika jumla ya maswali, Mtume anasema ataulizwa mtu wa an jismihi fima ablahu, ataulizwa mtu kuhusu mwili wake, ameuchakaza vipi, na hasa katika ile level ambayo ni ya thamani katika umri wa mwanadamu, fatratu shabab, kile kipindi cha ujana ambacho fi kamili kuwak, una nguvu za kutosha, unaweza ukafanya unachotaka. Je, mwili huu, nguvu hizi, ujana huu umeutumia katika yale yanayomridhisha Allah, au umeutumia katika kuonea watu, kudhalilisha watu, kuwaonea waja wa Allah? Wa an jismihi fima abla, kiwiliwili chako umekichakaza namna gani katika yale yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala? Hii afya ulionayo inakusaidia katika taa au inakusaidia katika maasi? Kwa sababu wako baadhi ya watu, hadana Allahu wa iyahum, afya anahisi kama ni ujanja wake vile kuwa na afya, na anapokuwa na afya anahisi anaweza akafanya chochote, hasikilizi maelekezo, hasikilizi maamrisho wala makatazo. Nini? Ujana, afya, na pengine riziki ipo, yatasarrafu kama yasha. Akhi alkarim, anta abdun, anta mas'ulun wa mawqufun amama Allah. Usisahau, usijighafilishe, wewe ni mtumwa wa Allah jalla wa ala. Iko siku utakutana na Mola wako, utasimamishwa mbele ya Allah, utaulizwa na lazima ujibu. Wa an jismihi fima ablah, ujana wako uliuchakaza vipi? Ndugu zangu Waislamu, hili swali linalohusu kiwiliwili, ataulizwa mtu an tafasili jismi, kimoja kimoja katika viungo vyako vya mwili. Uulizwe kuhusu macho, matumizi yake, Yalikuwa yapi yanayomridhisha Allah au kinyume chake? Uulizwe kuhusu mdomo wako, ulimi wako uliutumia vipi? Uulizwe kuhusu masikio, kuhusu mikono, kuhusu miguu. Ndugu zangu, Allah Jalla wa Ala katika kuyathibitisha haya, hivi viungo hivi vitazungumza, vitatutolea ushahidi. Ndugu zangu, al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Midomo itafungwa, mikono itazungumza na miguu itazungumza. Kwa hiyo ni viungo Allah ametupa, ni neema, linasta'ina biha ala ta'ati Allah wa fima yuqarribuna ila Allah. Viungo hivi, neema hizi tumepewa iwe ni msaada kutuweka karibu na Allah subhanahu wa ta'ala na sio vinginevyo. Ahibati fillah, hali iliyoko mbele yetu ni ngumu, lakini Allah Jalla wa Ala bado ametupa rasilimali ya umri, bado ametupa fursa ya akili timamu na afya. Tengeneza, itumie nafasi chache iliyobaki mbele ambayo mimi na wewe hatujui ni kiasi gani, lakini ukiutumia vizuri muda uliosalia inaweza kuwa ni sababu ya kurekebisha huko ambako tumepita. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala bimannihi wa karamihi atujalie katika wale ambao wanasikia na wakafuata yale yaliyokuwa mazuri. Allahumma thabbitna 'inda as-su'al wa hawwin 'alayna al-hisaba yawm al-qiyamah warzuqna al-jannata ya rabbal alamin. Allahumma waffiq waliya amrina lima tuhibbu wa tarda wa khudh binasiyatiha lilbirri wat-taqwa warzuqha al-bitanata as-salihata an-nasiha allati tadulluha 'ala al-khayri wa tu'inuha 'alayhi. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina 'adhaban nar. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Udhkurullaha al-'azima yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un wa qumu ila salatikum rahimakum.